Ebana, leo story kubwa kabisa. Ukiingia tu Instagram utakutana na picha mbalimbali na video mbalimbali ambazo zinamuonyesha Niffer akiwa pamoja na huyu mpenzi wake anaitwa OG, ambaye kwa sasa hivi ni mume wa Niffer rasmi kabisa, ni mume halali wa Niffer. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yameongelewa kuhusiana na harusi hii. Kwanza kabisa imekuwa ni ndoa ya ghafla, lakini tunaona kabisa kwamba Niffer na huyu jamani kama wanatufanyia kiki. Unajua kuna baadhi ya watu wanahisi kabisa kwamba pengine Niffer sasa hivi anataka ajiingize kwenye biashara ya nguo za harusi na nini, ndio maana amefunga hii ndoa kwa ajili ya photoshoot na nini, lakini hakuna ndoa ambayo imefanyika. Kuna baadhi ya watu wengi wanahisi kabisa kwamba pengine hii ni kiki au kuna biashara ambayo Niffer anataka ifanye sasa hivi ya kuuza hizi nguo za Ramadhani na nini, ndio maana ameamua kufunga ndoa. Ndio maana of course kama unatazama kabisa hii picha inamuonyesha Niffer akiwa amevalia gauni la kijani na huyu jamaa amevalia kanzu hapa. Sasa pengine kuna baadhi ya watu wanasema labda pengine hii ni photoshoot kwa ajili ya biashara ya Niffer pamoja na huyu jamaa, kwa sababu Niffer bado ni mdogo sana, hivyo kwa tunavyomjua Niffer inakuwa ni ngumu sana kuolewa katika umri huu hapa ambao Niffer nao. Sasa kuna comments mbalimbali, lakini watu wengi wanasema kiukweli kabisa, tuongee ukweli, gauni la Niffer alijampendeza. Ukitazama vizuri kabisa Niffer sasa hivi anaonekana kabisa kama sio yule Niffer mjanja ambaye anapatia mavazi mbalimbali, na ukitazama kwenye hii video na hii picha unaona kabisa kwamba ile gauni alijampendeza, hata rangi pia ambayo amechagua ni mbaya na nini. Watu wengi wanasema fundi wa gauni hili itabidi akamatwe kwa sababu alijampendeza Niffer, na of course tunamjua Niffer ni mtu ambaye anajua kupangilia mavazi, ni mtu ambaye anapendeza na nini, lakini leo hii katika siku ambazo Niffer hajawahi kupendeza, basi leo ni siku ambayo Niffer hajapendeza. Unajua ndoa ni siku muhimu sana, hivyo kwa jinsi ambavyo tunamjua Niffer angehakikisha kabisa kwamba ndoa ni kitu ambacho kinakuja mara chache sana katika maisha ya mwanadamu. Hivyo Niffer angehakikisha kabisa kwamba hii siku ni ya pekee sana kwake, na angefanya juu chini kuhakikisha kwamba anapendeza na anavaa gauni zuri kabisa. Lakini kwa nini avae gauni la namna hii hapa? Hivyo watu wengi ni kama hawajapendezwa na muonekano huu hapa wa Niffer, na wanasema kweli Niffer leo ametufelisha. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako yote kuhusiana na muonekano huu hapa ambao Niffer ametupatia katika ndoa. Tukutane hapo chini, andika comment. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali basi uta subscribe na hapo chini utaandika comment yako. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.